Yesu asifiwe.
Ndugu zangu, mimi naitwa Wina, mwenzangu anaitwa Eva. Tumetokea kanisa la
Hatujawauliza. Mbona mnaturushia steam? Tembea. Pita.
Samahani. Tulikuwa tunataka tuwape neno la Mungu japo kidogo.
Neno la Mungu kichwa chini kwenda huko.
Tembea, shaka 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 nini? Tembea. Dini dini. Unajua dini nyie? Eh? Dini mwanzo toka kitambo huko. Nyie kama nani?
Mungu awasaidie.
Oya Chari, oya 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 oya.
Eh? Nyie wa shamba nini? Toka hapa.
Oya Chari.
Mama tundani.
Oya Chari. Achana naye wewe.
Fegi yangu, fegi yangu mwanangu, fegi yangu.
Achana naye achana naye huyo ni boya kama boya wengine.
Hivi nyie mnachukuliaje mimi eti? Ndio vuruga mtaa wote hapa.
Oya mwanangu wewe kaka.
Yangu ishaiva hapa. Hebu nipe fegi mwanangu ito.
Jeshi.
Angel, hebu njoo. Njoo, njoo, njoo. Tuone hicho unachoandika. Maana usikute nikuwepo naandika shuleni unafanya utopolo tu. Soma mdogo wangu. Maisha haya. Oho. Sheria iko?
Yupo kucheza mpira.
Huyu mtoto huyu. Hesabu ndio kukosa wewe. Wewe inabidi usome. Sawa mdogo wangu. Maisha haya bana bila elimu.
Hodi.
Karibu ah.
Karibu.
Mchungaji.
Asante.
Karibu sana.
Oh.
Karibu. Angel, hebu kabebe viti.
Haleluya.
Ila viti vyenyewe hapa bwana hamna hata ndio mtakaria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Haina shida mchungaji.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amin. Amin. Haraka Angel. Si. Nashukuru Mungu.
Jambo.
Mungu anasaidia.
Vipi hali yako, unaendeleaje?
Sasa hivi angalau kidogo hata kidogo kunyosha nyosha.
Oh, haleluya. Mungu wetu ni mwema.
Mungu anasaidia.
Bwana,
Sawa sawa. Asante.
Karibuni sana jamani. Karibuni sana.
Naona umekaa kunijua vipi?
Kidogo nilikuwa naoteotea jua kidogo, lakini sasa hivi nashukuru Mungu. Kweli maombi yako mchungaji mfanya kazi.
Amina, ubariki.
Maana sasa hivi hata kunyosha nyosha hivi kidogo naweza, ni kwamba tu kidogo, lakini kwa chini kidogo ndo unasumbua, lakini kifanya hivi juu kwa juu.
Amina. Mungu wetu ni mwema. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Amina.
Ni jambo la kumshukuru.
Kabisa.
Angel, mbona sasa siko kanisani?
Sema huyu masomo amembana.
Masomo. Masomo mpaka Jumapili?
Michezo mingi. Ila Angel, Jumamosi na Jumapili muende kanisani.
Kweli kabisa.
Mwambiage na huyo Elia huyo. Watakuja.
Tena nyinyi ndio mnawindwa sana. Nyinyi wanafunzi mnawindwa sana. Kwa mnatakiwa mkabidhi maisha yenu yote kwa Yesu. Sawa, atawasimamia kwenye masomo yenu kwa kila jambo. Umenielewa?
Ndio.
Jitahidi sana kuja kanisani.
Bwana mchungaji, mimi nadhani kwa maendeleo yangu naendelea vizuri. Jumapili ijayo tunajumuika wote kanisani.
Oh, haleluya. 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 Mimi nitafurahi sana.
Haina shida mchungaji.
Sasa sisi tulikuwa tunaenda kwa huyu mzee.
Huyu mzee Mwakitundu? Sawa.
Huyu mzee anampigia simu anasema anajisikia vibaya. Nikasema sio mbaya, nini nikampitia nikamwona. Kwa kuwa tunavyopita hii njia si ndio jirani yako.
Nashukuru sana mchungaji kwa kunikumbuka.
Nikasema kwamba
Asante sana.
tupitie hapa tukupatie Angel.
Barikiwe. Basi niwasindikize, niwatoe kidogo.
Tupatie.
Masomo mema eh?
Si bado unasikia vibaya?
Niko sawa, niko sawa mchungaji.
Hamna.
Sasa hivi niko sawa.
Sio nataka kutesa.
Usiamna mchungaji.
Mchungaji, nisaidie kidogo hapa.
Usihofu, niko sawa.
Angel. Ndo mnaelekea shuleni? Alafu baadaye uje nyumbani tuition, kuna notice nataka nikupe, sawa? Alafu pia kuna pesa kidogo nataka nikupe.
Teacher,
Usiogope, usiogope Angel. Sawa? Usikose kuja.
Angel. Angel. Hizo nini? Nini Angel? Kaa chini, kaa chini.
Kaka naumia.
Angel. Nani amefanya kitendo kama hichi Angel? Nani amefanya kitendo kama hichi? Sikiza. Angel, Angel, Angel. Naomba niambie, nani amefanya kitendo kama hichi? Angel, nani amefanya kitendo kama hichi Angel? Nani? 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 Nani?
Yule mwalimu. Aliniambia niende tusheni. Na akanifanyia vitu kama hivi.
Mwalimu anafanya kitendo kama hichi. Mwalimu anafanya kitendo kama hichi. Jamani, kwa nini sisi familia yetu mnatuonea sana? Kwa nini sisi wanatuonea? Kwa nini wanatuonea?
Kaka mimi naumia.
Kwa nini wanatuonea hivi sisi? Kwa nini wanatuonea sisi hivi familia yetu? Kwa nini wanatuonea sisi? Kwa nini wanatuonea? Sikiliza ndugu wangu, sikiliza ndugu wangu. Sikiliza ndugu wangu. Sikubali, mimi sikubali. Fungua mlango. Fungua mlango. Nani? Sikiliza mwalimu, sawa? Sikiliza mwalimu. Ujinga wako unafanya chochote huko.
Nisamehe. Naomba tuongee kaka.
Nikusamea nini?
Naomba tuongee, naomba tuongee.
Sikiza mwalimu, sawa? Kazi yenu nyewe ni kufundisha watoto, sio kuharibu, sawa?
Usifike huko. Ndio. Ndio.
Sio kuharibu, unajua.
Nisamehe, nisamehe. Naomba tuongee.
Kwa watoto. Tuongee nini?
Naomba tuongee.
Pumbavu zako. Bado narudi hapa mimi. Fungua mlango. Fungua mlango huko. Narudi. Hii nyumba inachoma moto hii. Hii nyumba inachoma moto. Pumbavu zenu nyewe. Walimu nyewe kazi yenu ni kufundisha, sio kuharibu watoto, sawa? Sio kuharibu watoto. Kazi yako ni kufundisha. Unaona? Fungua mlango mwalimu. Narudi. Utaona wewe. Utaona atakachofanyia. Sikubali.
Bwana kabisa. Ndilo, isi ndilo. Yaani siku ya tatu sijui mwezi na kwenda kuisha. Hakuna kuleta hela. Leo hapana kulala kucha. Yaani nakaa baba mpaka iliweke. Mimi najenga wao ndo najenga leo mpaka eleweke. Mtu kila siku hakuna. Anatoka usiku, narudi asubuhi, usiku hapo. Hey, hakuna kulala mtu hapa. Mpaka kuche. Miezi mitatu hakuna kulipa. Kila siku jenga nyingi. Muraidi na ramanaridi. Yaani hakuna aelewi mtu wewe. Hapana kuelewa mtu. Nani Naenda kwenda kirara. Hakuna. Hey, ndito kuja. Hey, kuja.
Mbona kijaziba hivyo babu
Ngoja kwanza, anataka kuzungumza na nyinyi. Ehe.
Nakusikia.
Erangu anapatia lini?
Tumekuwa naenda kazini.
Kazini? Mtu anafungua biashara asubuhi, nyinyi nafungua saa hizi.
Kwani wale kazi tunayoifanya? Tunaenda kazini tutakucheki.
Mimi nataka kujua, nataka kodi yangu. Wewe ndito, wewe. Hivi wewe ndito unajifunia kitu gani?
Tumesema tukirudi tutakuletea.
Nywele zenyewe hiyo mbaya kama misisi hapa. Wewe nawe usiongee.
Si tumesema tunaleta jamani.
Nipe kodi yangu.
Mwenye nyumba tu nakuletea kodi yako.
Wewe nawe kakuruhusu nani usungumuze? Mtu mwenyewe wewe. Asije kakufulu Mungu mimi. Nipe la sangu hapa ndo elewe. Mtu hapa mimi hawezi elewa mtu. Mbona nasogelea mimi? Kila siku anazungumza, ngoja kwanza.
Tumekwambia tutakupa basi.
Sasa mbona ananisikasika? Mbona ananisikasika?
Mwenye nyumba.
Ngoja kwanza sasa. Nini sasa mtu mmoja mbili tatu nne. Mnataka kitu gani zaidi ya kunipa kodi yangu?
Sikia, basi tuende tukamalizane kodi iishe hapo.
Ah, we, anamalizanaje?
So unaogopa nini?
Si tuna
Asa unaogopa nini?
Ngoja sasa. Kwani hela yenyewe si 15,000 tu na wadai?
tu tukamalizane basi.
Ah, wape nakumalizana ndani.
Twende.
Kwani 15,000 kitu gani?
Wewe una kichaa? Wewe una kichaa? Sijua mmetuelewa na madela yetu. Unajua mmetuelewa na madela yetu. Kumbe mnatuletea tena jamani. Alafu mbona naye ni mrembo tu vile vile. Mimi nikajua ameeleweshwa na madela yetu haya.
Oh, Baba Mtakatifu.
Umekuja kuchotea kuganisha.
Tazama mahali hapa tulipo kwa Bwana. Hawajua wafanyalo hawa. Ninajua Bwana ni msafi. Oh, haleluya.
Inakaa kwa mzee Mwajuma wewe.
Ah, ndio yule Asha.
Vijana.
Masai. Huyu Masai.
Mnaturia hapa. Oh.
Hello Masai bana.
Mambo zinakwendaje?
Kama safi.
Kama kawaida.
Ameleta simu yangu hapo leo siku ya tatu. Kijana kila siku akija saundi. Anakwenda ana mambo vipi lakini? Fresh.
Hayupo kwani humu ndani?
Yupo. Oh, mara simu yako alikufa kioo, leo amekufa betri.
Yupo.
Ana kitu hata kuelewa kitu gani anaendelea. Sasa sikilizeni sasa. Niwape kitu mzuri. Pale kwangu pale. Mimi hajawahi kosea, anapangisha vitu fulani. Kuna watoto. Yaani hajawahi niona. Kuna watoto mzuri. Watoto, kuna mtoto mmoja fupi fupi ndefu ndefu kidogo nyembamba. Wacha kabisa.
Hatari sana.
Sasa kitu ambayo mimi anafurahisha sasa. Hizi buku mbili.
Buku mbili.
Unachukua mzigo na kwenda kufurahi.
We, wacha we.
Watoto ni wakali. 2000 tu. Yes.
2000. Kwa unamaanisha 2000 tu unapata watoto wakali.
Hivi wewe kwanza unataka mimi nizungumze Kimasai? Inguraidi na ramana radi nachukua mtoto mzuri na kwenda nayo.
Kumbe Masai una mambo mazuri afu tena unashindwa kuongea toka mwanzo.
Masai.
Sasa unajua nini Masai?
Tatizo lenu. Nakusikiliza
Yaani sijakuelewa kwanza. Yaani kwamba kwa shilingi 2000 unamchukua binti.
Yaani huyu kabila gani huyu? Unisaidia kumwelekeza kilugha chao.
Unaongea nini? Akwambia hayo hayo tu.
2000.
Yaani ni 2000 anakwambia.
Harufu hizi unachukua mzigo unakwenda naye nyumbani kwako kwa la sako.
Geto.
Hiyo mzigo matakataka 2000.
Basi tufanye kifurushi. Maana mimi anakuelekeza hutaki kuelewa. Haya kifurushi basi. 2000 unachukua mtoto mkali unakwenda kupata lubu nini? Burudani nyumbani kwako. Nakuleta.
Masai baadaye tunakuja.
Basi haina shida. Mimi ngoja kwanza aende hii fundi ila hii fundi hiyo ofisi angekuwa naweza mimi angefungia. Ngoja kwanza akwenda hivi. Baadaye atakutana.
Basi baadaye Masai.
Haya.
Poa poa.
Sasa hivi anapazungumzia wapi hapa?
Fresh Masai.
Nyumbani kwake hapo hapo.
Kwake yani hapo hapo.
Pake pale pale inamaanisha amepangisha amewapangisha yeye.
Oe, baadaye lazima twende.
Lazima tuende.
Lazima.
Mtanipitia basi Masai.
Sasa mimi ndakuachaje sasa rafiki yangu?
Hakika.
Kutaka lakini huko.
Mbona sikuelewi?
Oya mazee. Wewe. Nimeleteni mzigo. Mboga yenu ile leo usiku. Furahini basi. Kala hela zangu. Ukimaliza vyote chukueni hela zote.
Kamera tumeshapewa. Nini sasa?
Mimi mbona siwaelewi? Wewe kaka, mbona sikuelewi?